Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina matumaini ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo ya kwamba madhara ya dhambi. Na kwenye title hii nina imani ya kwamba itakuwa ni moja kati ya title ambazo yaweza ikakufungua sana endapo ukiwa mvumilivu, lakini pia yaweze ikaufanya mwaka wako wa 2023 ukawa mwepesi sana. Ukawa mwepesi sana endapo tu kama utakuwa mvumilivu na mimi. Na pia nianze kwanza kukupa formula kidogo ya kumaliza mwaka na kuingia kwenye mwaka mwingine. Kwanza moja, nikupe hongera kwa kuvuka ama kwa kukaribia kuvuka mwaka huu wa 2022. Kwa kweli umwaka ni moja kati ya miaka ambayo ni hatari zaidi, ilikuwa hatari zaidi. Na kama umebahatika kuvuka, basi neema ya Mungu hiyo ambayo ilikufanya uvuke, basi izidi kukulinda ili uweze kutekeleza ambacho kilichomfanya akuache duniani. Najua mwenyewe ni shahidi, tumezika ndugu zetu wangapi, tumezika watu tuliowafahamu wangapi, tumezika walokole wangapi, tumezika wapagani wangapi, kwenye matukio ya aina gani. Kwa sababu hiyo nikupe hongera kwa ajili ya hilo, lakini ni vema sana ukamtazamia yule ambaye alikufanya ubaki hadi leo. Huyo ndo utafute sana kumjua, kwa sababu wewe sio bora kuliko wengine. Wewe sio bora kuliko wengine, ni kwa vile tu neema yake yenyewe ilikusudia ufike, basi ndo maana uko hapo ulipo. Formula ya kuvuka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine, inatakiwa ufikirie mangapi ulifanya vibaya, na jitahidi sana usianze mwaka na mambo mabaya. Jitahidi sana. Wanasemaga mchezo ni asubuhi, biashara ni asubuhi. Kuna baadhi ya timu wanafanyaga wakifunga wote wanarudi, wanakuja wote kufunga defender, wote wanakuwa ma defenders. Kwa hiyo wanachojaribu kuzuia ni bao lao lisichomolewe tena ama lisigombolewe. Maana yangu si kana kwamba waga natizama mpira. Maana yangu ni hii: jitahidi sana, yani usianze mwaka na madhambi. Yani kusherekea mwisho wa mwaka isije kuwa sababu ya kufanya madhambi ambayo tunayafanyaga wakati wa kufurahia. Watu wengi miaka yetu inakuwa inaharibika. Nimegundua kwamba tunapoanza mwaka mwanzoni zinakuwepo na namna nyingi sana za uharibifu hapa mwanzoni. Lakini sina maana kwamba wote ambao wanapatiwagwa na matatizo kwamba walianza mwaka vibaya. Maana yangu ni kwamba jitahidi kuanza mwaka vizuri, kwa sababu ni mwanzo ndo unadhibitisha mwisho. Mwanzo wako ukoje? Yaani kwa namna unavyoelekea leo inatuambia kesho yako itakuwaje. Kwa sababu hiyo kile utakachokifanya mwanzo wa mwaka kitatuonesha mwaka utakavyoendelea utakuwaje. Japokuwa unaweza ukawepo tofauti kidogo, lakini hautakuwa tofauti mwingi sana. Turudi kwenye somo letu la athara ya dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi, ama dhambi ni uasi wa sheria. Dhambi ni uasi wa sheria ya Mungu. Dhambi ni kuivunja sheria ya Mungu. Dhambi ni kuishi kinyume na kile ambacho Mungu alikutaka uishi kwacho. Maana yake ni kwamba dhambi ni kuishi kinyume na wema.
Yaani kama tu unatenda ubaya, unatenda dhambi. Maana ambayo nitakayo kwenda nayo ya dhambi ni maana ya pili. Dhambi ni kitu chochote kwenye mabano kibaya chenye kuleta madhara kwako na kwa mtu mwingine. Hiyo ndo dhambi. Dhambi ni kitu chochote ambacho kinaweza kikaleta madhara kwako unayetenda, lakini pia kwa watu wengine, mmoja, wawili, watatu, wanne, kwa sababu ya kitu ulichofanya kinawaingiza wengine hatarini, idha wanapata magonjwa ama wanakufa ama unakuta tu wanaumia mahali fulani, lakini kwa sababu yako. Hiyo ni dhambi. Sasa maandiko yananiambia mshahara wa hii dhambi ambayo ninaizungumza hapa ni mauti. Dhambi yoyote, dhambi yoyote isikudanganye. Dhambi isikudanganye. Dhambi ina madhara mbele yake. Dhambi mwisho wake, mwisho wa dhambi ni mauti. Unajua kuna kazi ambayo unaifanya ambayo hutapata malipo. Yaani hata kama ukikutana na bosi mzulumati, ukimstaki kwenye vituo vya usalama, nadhani watafanya utafiti na wakigundua kwamba ni kweli mtu huyo atakulipa pesa yako. Vivyo hivyo dhambi. Kuna wakati unaweza ukawa unaitenda ikawa haina shida na wewe, yaani haikusumbui au pigwi, akitokea chochote kabisa, lakini unafanya dhambi. Nataka nikwambie, unapotenda dhambi na haitoi matokeo, wewe jua hiyo ni mbegu unapanda. Kuna wakati itaota na utavuna. Narudia tena, unapotenda dhambi unaona haitoi matokeo, yani haupatwi na hasara yoyote, wewe jua tu mbegu bado iko kwenye udongo. Mbegu bado ipo kwenye udongo. Ikiota itatokeza mazao, hatimaye utavuna ulichopanda. Ila tu ni kuahidi kwamba hakuna lolote unalofanya ambalo hutavuna. Kama sio hapa duniani, ni kizazi chako utakacho hapa na utakachokiacha hapa duniani. Lakini pia wewe mwenyewe baada ya kufa kuna maisha. Utakwenda kupokea malipo ya yale yote uliyokuwa unayatenda hapa duniani. Kizuri zaidi, Mungu ana makamera yanaangalia pote. Biblia inaniambia jicho la Bwana liko kila mahali likimtizama mzuri na mbaya, mtu mwema na mtu mbaya. Kwa sababu hiyo, kamera za mbinguni zipo busy 24/7, zinarekodi matukio yote ambayo yanapitikana duniani. Imetokea leo umeondoka duniani, utakuta rekodi zako zote ziko kule. Kwa hiyo hakutakuwa cha kujibisha. Kwa sababu hiyo, naomba ujue, tendo jema ama baya unalotenda kwa siri ama wazi, hakuna ambacho hautavuna. Sasa nikuoneshe ujanja wa dhambi. Ujanja wa dhambi na ujanja wa mwenye dhambi. Asili ya dhambi ni shetani, na kwa kutaka kumpoteza mwanadamu anatumia kitabu cha Efeso 6, ananiambia kwamba shetani anatumia hila. Na hiyo hila ukitaka kuelewa vizuri, iangalia kwenye kitabu cha Mwanzo 3. Utaona nyoka alivyomdanganya mwanamke pale. Nyoka alivyomdanganya mwanamke pale. Dhambi ujanja wake upo eneo moja kubwa. Naomba nielewe vizuri mtu wa Mungu. Dhambi, nguvu ya dhambi na mpaka tumeshamiria kuitenda leo, imejificha kwenye eneo ndogo sana. Ni eneo gani? Dhambi haionyeshi athara iliyo nyuma yake baada ya wewe kuitenda. Inakuonesha faida zilizo sawa na matakwa yako, zilizo sawa na uhitaji wako, lakini inaficha matokeo ya baada ya wewe kutenda nini kitakachotokea. Narudia tena, dhambi ina asili ya kuficha madhara ama hasara itakayotokea baada ya wewe kuitenda, bali Inakuonesha faida sawa na tamaa yako. Ndio maana kuna watu wanaweza wakawa wanatenda dhambi na anajua, lakini kwa sababu kuna kafaida bado anakaona, basi lazima aendelee kufurahia. Unajua dhambi ina gharama, wema una gharama. Kwa hiyo hakuna cha bure duniani hapa. Chochote unachokifanya wewe jua tu una gharama, kina gharama, lazima ukigharamia. Sasa shetani anapambana sana kujaribu kuonesha baadhi ya mifumo ya maisha kwamba ni ya kawaida, ili hali ina athara mbele. Leo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana ni kama vya kawaida, ukiwemo ulevi, uzinzi, kujichua na dhambi kadha wa kadha nyingi sana. Hizi zinaonekana kama ni za kawaida, lakini watu hawajui kwamba ndo moja kati ya matatizo ambayo mengi tulionayo duniani yamesababishwa na vitu hivyo. Shika picha ya ndoa nyingi zilizopo kwenye changamoto. Tatizo ni tatu kubwa. Haya mambo naomba nisikilize vizuri. Tatizo tatu ama changamoto tatu kubwa zinazoikumba ndoa zipo kwenye eneo tatu kubwa. Eneo la kwanza, unakuta mwanaume ni mzinzi ama mwasharati wa hali ya juu. Napendaga kuweka wazi hivi, uzinzi na uasharati vyote ni vimoja, vinatofautiana, inategemeana tu unafanya na nani, ila kitendo kinachotendeka ni kile kile kimoja. Yote inakuwa ni tendo la ndoa, inakuwa inatendeka. Kwa sababu hiyo inakuwa zinaa pale unapofanya na mtu ambaye ameolewa, na inakuwa uasharati pale mnapokuwa masingo mnaamua kujiachia. Kwa hiyo lakini tukio ni hilo hilo moja, ndio maana ukinisikia tu ninaita zinaa, wewe elewa tu hivyo hivyo. Kwa sababu hiyo ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya zinaa. Mume anachipuka, wanawake wana wivu, ama mke anatoka nje. Na mke anatoka nje kwa nini? Mume anatoka nje kwa nini? Wana kitu ambacho wanasema hawaridhishanagi. Haya ni matatizo pia. Sababu kubwa inasababishwa na wanaume wengi kujichua ama kufanya punyeto. Hii inapunguza nguvu ya asili ya mwanaume na anakuwa wa dakika kadhaa. Kwa sababu hiyo, umeoa mwanamke ambaye hajaokoka, baadaye akija kuona huo udhaifu wako vinamtuma kwenda nje, anataka apate kitu ambacho atakuwa na anasema hicho ambacho mnataka kuridhika. Lakini sababu nyingine ya tatu ni pombe. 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 Watu wengine unakuta anakuja ndani amelewa, anampiga mke, mwingine mdomo unanuka, mwingine mara analala aogi, anatumia pesa ovyo, mara ameshaharibu gari. Kwa unakuta ndoa zinakuwa na migogoro kwa sababu ya hizo tatu hizo. Mengine yote unayoyasikia tumegombania hiki, sio kweli. Chanzo chunguza sawa, utakuta ni hapa hapa. Mzunguko wake ni hapa hapa. Ni hapa hapa tu. Ananipigaka, lazima kuna sababu iliyomfanya ampige. Sio tu kichato ketu na kwanza tu kupiga. Lazima iwepo sababu kubwa. Niongee nini mahali hapa? Dhambi inakuwa na ficha wasilia. Mara nyingi inatuonesha inakuja kama starehe. Ndio maana mwanamke alikuja akaambiwa, ukikula utafunguliwa macho, utakuwa kama Mungu, utajua wema na ubaya. Mwanamke alipoona alitamanishwa vitu sawa na tamaa yake, akaona hii ni vema, ngoja niende nayo. Niwashauri sana vijana wenzangu, niwashauri tena na tena. Sabuni sio nzuri, sabuni sio nzuri. Na utajua kwamba sabuni sio nzuri ukioa. Sabuni sio nzuri, yaani inamaanisha punyeto sio nzuri. Mnafanya kwa sababu ya shetani tu wameamua kuwazinga kwa namna ile na majini mahaba yanawazinga, lakini pia mjaamua tu kuacha. Lakini sabuni sio nzuri. Sabuni sio nzuri. Ina madhara kwa afya yako, ina madhara kwa ndoa yako ya baadaye. Kwa sababu hiyo, sabuni sio nzuri. Kwenye kitabu cha Wakorintho sura yake ya 6 mstari wa 9 hadi 10 anasema walevi, wazinzi hawatorithi ufalme wa mbinguni. Kwa sababu hiyo Dhambi haikuoneshi kwamba ukifanya hiki utakosa hiki. Yenyewe inakuonesha kila kitu utafanikiwa unachofanya. Ndio maana ni hatari sana unapokuwa unafanya kila kitu, wewe unaona tu kiko sahihi. Wakati mwingine tusome sana maandiko yanayosema ipo njia ionekanayo safi machoni pa mtu, bali mwisho ni njia za mauti. Mwisho ni njia za mauti. Na ngoja niongee neno moja gumu hapa, niseme kwamba wakati mwingine usitafuti dhambi kwenye Biblia. Hii. Usitafuti dhambi kwenye Biblia. Wakati mwingine itafute dhambi kwenye maisha yako. Nini ukifanya nini kinatokea? Itafute hapo. Kwa sababu kuna vitu hapo kwenye Biblia alikatazwa tu mtu binafsi kwamba usifanye hiki, ila wengine wakaruhusiwa. Ndio maana pia vitu vya Biblia sio vitu vya kukariri. Waliambiwa hivi, kama waliambiwa, ulijua waliambiwa kwa nini? Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, sababu kwenye Biblia hapa ametuambia akina Ezekieli, akina Yeremia walikatazwa kuoa, ila haijamaanisha kwamba watu wote wamekatazwa kuoa. Kwa hiyo kuna vitu lazima ufikirie kwa nini alikatazwa ama kwa nini aliruhusiwa. Kwa sababu hiyo nataka niongee kwamba dhambi usitafute tu kwenye Biblia. Ni kweli kuna mambo kadha wa kadha yako wazi hapa, lakini wakati mwingine dhambi hata kama imeruhusiwa kibiblia, iangalie hivi kwenye maisha yako, nikitenda hili linanitokezea nini? Ukiona lina madhara, achana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona lina madhara, achana nalo, kwa sababu hatuachi kufanya vitu kwa sababu vimekatazwa tu kwenye Biblia. Tunaacha kufanya vitu kwa sababu vina madhara kwenye maisha yetu. Usiwe mtu wa kujitetea, imeandikwa wapi, imeandikwa amna, achana na imeandikwa wapi. Wewe utakachojua tu ni kwamba dhambi ni kitu chochote ambacho kitakacholeta madhara kwako na kwa mtu mwingine. Na ubaya wa dhambi sasa ni hii. Leo sitasoma Biblia, ikiwezekana sitasoma kabisa. Kitabu cha Maombolezo sura yake ya 5 mstari wa 7. Anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, ila sisi tumechukua mizigo yao. Dhambi aliyotenda Akani ikafanya watoto wake, mbuzi zake na mifugo yake yote na mke wake wote wakafa. Dhambi aliyotenda Akani. Wakati mwingine tuwe na moyo wa huruma, tuwe na moyo wa kuacha kufanya vitu kwa sababu ya kuna mtu ambaye ataumia baadaye. Vijana wengi leo Marekani hapa wameoa watoto wa watu, wameoa, ila wanawatendea vibaya watoto wa watu. Unakuta na mchanga na wanawake wengine na vitu kadha wa kadha. Unakosa kujua huyu hivi na huyu hivi, anaweza kawa na ugonjwa. Unamletea mtoto wa watu ugonjwa, na sio tu mtoto, mpaka watoto wako, sio tu watoto wako, mpaka wajukuu wako. Unakuta wanakuwa na kiugonjwa sugu ambacho baadaye mnakuja kuita ni cha familia, kumbe aliyesababisha ni mtu mmoja. Mtu wa Mungu, wakati mwingine fika mahali, acha kutenda baadhi ya vitu. Acha kutenda baadhi ya vitu kwa kuangalia mtoto wako. Kwa kuangalia mtoto wako. Wakati mwingine epuka hata basi kuchepuka na kuachana na mke wako kwa kuangalia watoto wataishije baada ya wewe kuachana na mama yao. Binti, wakati mwingine fika mahala ujiulize, mimi baada nikiondoka kwa mwanaume nikienda kwa mwingine, hatima ya watoto itakuwaje? Ngoja nikwambie, mwanaume ni mmoja tu. Mwanaume ni mmoja tu, ila tunabadilika kwa sababu ya mazingira. Mwanaume ni mmoja tu. Yaani niseme tu mwanadamu ni mmoja. Chukulia kuku. Kuku ana rangi nyingi tofauti, lakini haibadilishi jina. Haibadilishi jina, wote ni wanadamu. Na mwanadamu anaweza akawa tofauti kwa sababu ya mazingira. Jifunze sana kutengeneza yaliyoharibika kuliko kuchukua maamuzi ya kuanza kustakiana ama ya kuachana kabisa. Tujifunze sana kuyarekebisha rekebisha baadhi ya makosa. Naumia sana kwa sababu ya ndoa nyingi ambazo zinaendelea Marekani hapa. Naumia sana. Kwa hebu tujitahidi, unapoona mwenzako ana makosa ambayo tu unajua hili ni mimi, kwa sababu makosa mengine mengi yanakuwa yanasababishwa na sisi wanadamu pia.
Kwa ukiona ni wewe ndio ulisababisha haya makosa, jitahidi kuyarekebisha kama itawezekana. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata wapo, ila sisi tumechukua mateso yao. Hii ni kwa nini? Kwa sababu kitu ambacho kina uwezo wa kupitisha laana kutoka kizazi kwenda kizazi ni dhambi. Ni damu. Narudia tena, kitu ambacho kina uwezo wa kupitisha laana ama baraka kutoka kizazi kwenda kizazi ni damu. Sasa wewe fikiria damu yako hiyo wewe ambayo leo unaichafua leo. Mzinzi, mlevi, una kila tabia chafu, unatukana watu na vitu kadha wa kadha. Na nitoe maana ya tusi hapa. Tusi ni kumwambia mtu kitu ambacho hafanyi ama hana. Hiyo ndo tusi. Wala sio haya ambayo nyewe mnasemaga sisi tunatukana watu. Mimi nikikuita mzinzi, na kama ni mzinzi sikutukani, ninakwambia ukweli. Nikikuita pumbavu na nikiona ndani yako na upumbavu, wewe jua sikutukani, nakwambia ukweli. Ndio maana hata kina Yesu waliitana mambwea, hawajahukumiwa tu, walitukana watu. Kuna watu akina Samuel wanaita akina Sauli umefanya upumbavu. Kwa hiyo aliyefanya upumbavu ni mpumbavu, hawajahukumiwa kwamba walitukana mtu. Walimwambia mtu sawasawa na lile tukio alilolitenda. Ila angekuwa hakufanya upumbavu, hiyo mara moja inakuwa tusi. Kwa maana nyingine, tusi ni kumwambia mtu kitu ambacho hafanyi ama hana. Sasa basi, epuka dhambi kwa sababu ya kuna watu wengine ambao wanaweza wakaumia kwa sababu ya hayo unayoyatenda leo. Kuna watu wengine ambao wanaweza wakaumia kwa sababu ya hayo ambayo wanatenda leo. Dhambi ipime kwa matokeo. Alimadamu ukija kugundua matokeo yaliyopo nyuma ya unayoyatenda, nina uhakika hautakuja kuyatenda kiwepesi kama unavyotaka kuyatenda. Ipime dhambi. Kwa hivyo, dhambi ina madhara mpendwa, kwenye maisha haya. Kama sio wewe, watoto wako. Kama sio watoto wako, wajukuu wako. Inakuweje uache unaumiza watoto? Wewe umeshakufa, umeoza. Lakini pia kumbuka kuna maisha mengine. Kwa hiyo bado dhambi ina matokeo. Jiangalie unatenda nini. Mwaka 2023 unakuja. Hebu jaribu basi hata kubadilisha hata mfumo wa maisha. Rekebisha rekebisha machache ambayo uliharibu. Nenda, hebu ishi kwanza kwa utakatifu, ishi kwanza kwa utakatifu. Hautaweza peke yako. Uwe ni mwaka ambao uombe Mungu sana, uwe sana karibu na Mungu, uomba sana. Epuka sana mazingira yote ambayo yanaweza kukufanya utende dhambi. Kisha baadaye tafuta sana uso wa Mungu. Nikutakie neema nyingi iwe nawe popote pale ulipo. Mimi naitwa Ulimwengu, na kama ukiwa na haja ya kuwasiliana na mimi, basi namba yangu ya simu ni alama ya kujumulisha 575, sorry ni 757 907 5551, 757 907 5551. Naitwa Ulimwengu. Neema na baraka nyingi za Kristo pamoja na moyo wa toba, Kristo awe pamoja na wewe. Amen.